Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, ikiwa kuelekea miaka miwili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ofisi ya mkuu wa mkoa imeandaa kongamano la kutathmini miaka miwili na ni mambo gani aliyoyafanya. Akizungumza kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ameweza kuzungumza mambo mbalimbali ambayo ameweza kuyafanya katika miaka hii miwili, lakini machache kati ya mengi aliweza kuzungumza ni kumpongeza Rais Samia kukutana na Baraza la Wanawake la Chadema BAWACHA ambako alikutana nao siku ya wanawake duniani. Huyu hapa tumsikilize mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla.
Na tunampongeza kwa kitendo chake cha juzi, kwa uthubutu na utayari wake Rais na mwenyekiti wa CCM kwenda kuhudhuria mkutano wa BAWACHA wa Chadema. Ni rais gani aliyeweza kuthubutu kwenda kwenye mkutano wa chama cha upinzani akakaa akaongea nao? Mama Samia Suluhu Hassan tunampongeza sana. Yaani kiongozi mkuu awe conservative aende kwenye mkutano wa Labour Party akae wamweleze, haiwezekani. Kama sasa hivi, sababu hiyo kule walimweleza changamoto zilizopo, tofauti ya kwetu sisi tutamweleza mafanikio yaliyopo. Samia wewe, mradi wa mapato. Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, kwanza alitamka anataka kodi halali, hataki kodi za uonevu. Salamu. Baada ya kauli hiyo, mapato yameongezeka kuanzia mwezi Aprili 2021 mpaka Machi 23, trilioni 41.3 zimeweza kukusanya sawa na ongezeko la asilimia 26. Sera zinazotabirika za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambazo zinafanya kuvunja rekodi za ukusanyaji wa mapato kupita awamu zote zilizopita, tumeweza kufanikiwa katika awamu hii ya sita. Inafanya serikali, tukianza na sekta afya, toka Mheshimiwa Rais aingie madarakani, katika afya zimeletwa bilioni 26.4 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya, ukarabati na ujenzi wa zahanati katika mkoa wa Dar es Salaam. Zahanati na miradi ya upanuzi 18. Bilioni 11.2 kwa ajili ya kuboresha na ukarabati wa hospitali za Mwananyamala, Amana na Temeke. Katika sekta ya elimu, Mheshimiwa ameingia ameelekeza elimu bure awali mpaka sekondari, lakini za maendeleo bilioni 15 kujenga madarasa 748 katika mkoa wa Dar es Salaam. Alitoa fedha bilioni 12.3 tunaziita kapu la mama kujenga madarasa 618. Kazi hiyo inaendelea. Lakini pia tumepokea vishikwambi 19,954 kwa ajili ya walimu wetu waweza kutokana na mabadiliko ya teknolojia, walimu wetu wamekabidhiwa vishikwambi hivi, wanavyo wanaifanyia kazi. Hongera Mama Samia. Mheshimiwa Rais ametoa fedha bilioni 548 kwa miradi mbalimbali ya maji katika mkoa wa Dar es Salaam. Wenzetu wa Kigamboni wamepata bilioni 21.3 Mradi wa visima vya maji unaendelea na umefikia 92%. Pugu, mradi wa maji bilioni 7.4 na mradi ule tunaotembelea umekamilika, tunaendelea na usambazaji wa maji. Kibamba kwa mheshimiwa hapa Mtengu ametoa bilioni 4.8 kujenga mradi mkubwa wa maji wa Mshikamano. Kibamba ilikuwa na changamoto ya maji, tunaenda kumaliza changamoto ya maji katika jimbo la Kibamba. Wa kuhudumia jimbo.